Sasa hivi tuna majengo kwenye wilaya zote 11 za Unguja na Pemba. Tuna changamoto nyingi za mambo manunuzi. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa at least kutupa maelekezo yao, kutueleza taratibu zao na sio kuzifuata, ili kama kuna sehemu tumeteleza tuweze kuweka sawa, tusije kupata query huko mbele tunapoelekea.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema miradi mingi inayotekelezwa ya ujenzi imekuwa ikikabiliwa na kasoro za manunuzi. Akifungua mafunzo ya siku 2 kwa maafisa manunuzi wa ofisi hiyo, amesema tatizo hilo litapata ufumbuzi kwa kuwajengea uwezo watendaji ili waweze kuielewa vyema sheria ya manunuzi. Amesema uelewa wa sheria ya manunuzi na uondoshaji wa mali za umma iwe ni chanzo muhimu cha kuleta mabadiliko ya kiutendaji.
Kwa wataalamu wetu hawa wa mamlaka, ili tupate uelewa mpana na zile changamoto ambazo hivi sasa tunazipitia kwenye swala zima la ununuzi tuondokane nazo. Kwenye manunuzi ndo kuna kuanza query. Query zote za hii miradi yetu inaanza kwenye manunuzi, ama query kubwa inaanza kwenye manunuzi. Sasa hizi query ili tuweze kuziondoa, basi lazima tupate taaluma ya kutosha. Wataalamu wetu wamejitoa, wapo kuweza kutupa taaluma, na sisi ni waombe tuwasikivu hali ya juu, lakini vile vile tuwape mashirikiano kwa kufanya discussion, kwamba wanaongea na sisi tunaongea, sio kwa tunawasikiliza baadaye kumaliza wanaondoka, itakuwa sisi hatujapata faraja. Nafikiri sote hapa ni watu ambao ni degree holders, kwa nafikiria tunajua namna ya mambo kama haya. Tukiwa na discussion ya pamoja, tuna discuss, tunaulizana sana, at least tunapata ile experience, basi ni jambo jema. Tukawa tuna case study, ni jambo jema sana, tukaweza kuwauliza wenzetu kwa kutumia case study ambayo tuko nazo hivi sasa.
Akiwasilisha mada ya sheria ya manunuzi, mkufunzi Hafidh Rashid amesema kuwepo kwa sheria hiyo kutaimarisha utawala bora, kulinda haki na wajibu, kutatua migogoro ya ununuzi na kuishauri serikali kuhusiana na ununuzi.
Kwa hiyo sheria hii imekuwepo kwa ajili ya kuleta utawala bora, mfumo ulio sawa kiutekelezaji, yani tuondoe ile bias kwamba kupendelea mtu mmoja au kwa kumpa chance mtu mwingine kuliko mtu mwingine. Then kulinda haki na wajibu kwa manunuzi na wafanya biashara. Kwa hiyo sheria hii imewekwa kwa ajili ya kuja kulinda haki na wajibu kwa wale ambao wananunua na wale ambao ni wafanya biashara, yani service providers.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.